بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Katawfiqi ya mujitu darsi ya sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakinenda isashkomere muda makafiri wazidirokum dibba Maka katike na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufanya bai'atul aqabatul kubra wa Madina bastena washila Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu washile wanidhamishize na wengine chimaliza isa bastena mujitu wapele amri bastena kwao masahaba wanafanya hijra kulawa kulata mui wao kwao wanakenda mui wao wa inshizo mui wao wa korelo kulata ahli yao kulata mali yao kulata biashara zao kwao na kugura mui mingine na hizi zote kwa sababu ya ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndu mlasile nduwe, mama mlasile manawe, baba mlasile mama manawe mlasilo ambo mlasile mkewe, bantu wawele dakan dakan wawelo, wingine wavushile wingine wasere jisi ndio Waislamu watomero ruhu zao, watomero nguvu zao, watomero kila chintu chao kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Karka awaje wantu wakandra wa enzero walaziro iyo hijra wasullo kendra ni famili ya Abi Salama. Abi Salama pamoja mkewe Ummi Salama na wanawe wasulile kwa wanafanya hijra kenda kwa wanakenda ka Madina. Lakini awaje famili ya mama au ya mke oyo, mke wa Abu Salama oyo Ummi Salama, wamirize kwa aina mtaa mkewe, wamirize wamshishire manamke wao, wamshishire wamfunzire. Basi Abu Salama tizile guani kwa yena kugura na kufanya hiyo hijra kwa sababu ya mujitu subhanahu wa ta'ala yepeke. Isa na make maana naye kalente na mamaye, kalente na mamaye kalento karka familia Ummi Salama kalento kawo. Isa famili awaje Abu Salama wakababa wantu wa baba wasulile kwao wanamtara wanakenda naye kao kwa ndio wanameko. Isa waanzize awaje lipande la mama na lipande la baba kwao wanakulana zita katika wasturushiro na kasababu ya maana oyo. Isa iwele maana wantu wawele dakkan dakkan wafarikishile firqa, mama ukombalie funzila, baba vushile, mana teta peshela kati na familia baba, wantu wote wawele dakkan dakkan, na hizi zote wanafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ummi Salama basi maskini kalente muda maka mzima na kula ulawa jisio hula hula muda maka mzima na hali ya mubliwe mathali ukananta mkumbuka mubliwe mkumbuka maanawe hata iwa umpotelela kila munti muda maka mzima hali iwe minendele jisio mpaka baada yaye pela idhni kuwaye na kenda na kugura na kivukila. Basi baada yao kumdiba jisio tinzile goani kwaye make wamlasile kwaye na kuvuka vushile peke muke peke enzele Madina. Subhanallah, rangala ndila iyo lero chenda kagari muntu utakudibika ndila iyo dibu minza nini majabali nini kila chintu, lakini watu waiwile qima ya kumeroa radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Na chimalize umundilani jisio dirkamene na Sayyidina Uthman ibn Talha dirkameno rashize mpaka mpereshere kamtume misikitini mpereshero. Chimaliza masahaba wawele kwao wanakulawa jisi ka grupo grupo kasirri, au wenye wanakulawa ka grupo wanakulawa, wenye wanakulawa kasirri wanakulawa, na wenye walazio ka dhahiri. Shtakieleza insha Allah wala zile mpaka mujitu subhanahu wa ta'ala wasifile hadile lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Hadi lilfuqara'i almuhajirina, awajiwantu mafaqiri maskini almuhajirina wajawagurilu Makka wa enzuru Madina.
Alladhina ukhriju min diyarihim, maskini watomela dari katika majumba yao, wa amwalihim, mali yao make wabishila bori watete makafiri mali yao. Na izi zote mujitu ndio wanafanya yabtaghuna fadlan min Allahi, wanakumera fadli za mujitu katika riziki mujitu kwa zidira duniani hapa na akhira kwa radhi zake, wanakumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala ridwana. Wayansuruna Allaha, wanakunusura dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mtumewe. Ulaika basi au humus sadiquna, ndio wasiddiqiro, maana wasiddiqile kauli yao na sitendo zao zirashmenye. Wanamwambia Mtume ishtakusaida ishtakufanya kila chintu wafanyize na mujitu subhanahu wa ta'ala, waizishize wafungulile wantu al-ansari, wantu wa Madina, wawegeshezo wahafidhiro na hadafu yao nkulu waliko lengo lao nkulu maana niniyo kuwawo wanaksula radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na msula mujitu subhanahu wa ta'ala. Tawana haja katika dunia hii, tawana haja na katika watu wingi katika masahaba wala zile kasiri, lakini Saidina Umar simba lazile kadhahiri waendelele makafiri makureishi hapo Kaabani, waendelele mambile mini ko tayari na kenda hijra Madina na kenda ka ajili ya mujitu na mtumewe subhanahu wa ta'ala. Muntu nasulafanyirizo wanawe mayatima ambo wakewe aramira hadiye nawe muntu mubli nawe nalawe na dirkamane nami katika ibanya na dirkamane naye nimonyeze sami tamhaliko maanaye Saidina Umar lazile hali azizi karimu lazile kwa ile kele watukila waje wengine masakini masahaba lazile nao. Lakini wantu wa Islamu au mu'minina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walazile kasiri wanakuhali wanakumero radhi za mujitu na kuwa na kudadhara to kuwa kanumba yao ya akhira, walazile katika moyo wa Maka tawakhsara katika moyo wa Maka illa habu moyo wa sero na mujitu subhanahu wa ta'ala sulile kwa nusura masahaba wake na mtumewe na kwao na kulawa katika moyo uyu wao na kudiboa kwao na kendra moyo wao takhpatu amani wa khadra kinenza dini yao ya maadamu maana hikma hubaratu hapa ni kuwa muntu chiwa dini wengine katika iriri mujitu ntiye ni wasi'i onroka chiona wana wanakupotela chiona ambo we dini wanakinga katika iriri onroka katika nti mbovu mbovu enda mahala nti waabudilo mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu kaapo nasriye kutuluka mujitu takhupa nasriye takufungulila. Chimalize baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba kwa walazile isa ntasa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sele lazile wakati wa shpindri mendelele Sidina Abubakari nyumbani kake karente kake na walikosiwa ada wakati wa kenda kake Sidina Abubakari na ghalibu maana wakati mingi chenda ka Sidina Abubakari ama fijiri kama pema ama iloni, lakini leo kwaye ile shpindri Sidina Abubakari hata yawete dile apa yiko illa jawabu nkulu ndio isababishizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nakuya kaka na masahaba wakati huyu walikuwa walazile wingi walazilo na isa takriban walikuipisile miezi miwili tangu hiyo bai'atul aqabatul kubra Mtume mudaye tilano mubayaa pamoja na watu wa Madina kwa watamnusura watamhafidha na watampa mahala watamnangala jisa wahafidha wana wao na wake wao na watamhafidha watamdafia kila chintu. Ipisile takriban miezi miwili chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye enzeluka Sidina Abubakari nyumbani ye uko hapo waliko wanashike wawili wa Sidina Abubakari waliko muda Mtume sallallahu alaihi wasallam sullukodha na Sidina Abubakari waliko ni Sayyidatina Aisha waliko hapo na Sayyidatina Asma waliko wakalente Mtume sallallahu alaihi wasallam warangalile mambile Sidina Abubakari iko jawabu maana ikasiri amina sulakhambila watomole awa Sidina Abubakari warangalile wanashikewe waambile ya Rasulullah awa ni kama wanao sitie chintu maana ikahsa jawabu hii ni jawabu nkulu ni lazima kufanywa kasiri. Sidina Abubakari mambile awa ni kama wanao Maana awa wanawa stiye chintu sirri kakao ni sirri stiye chintu hailawi yatashkhadara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndio anzizo khoda mwambire Sidina Abubakari mujitu mimpele idhni bastena nami kulawa kenda hijra. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye waliko rahimu ka ummatie wantu mbe wala sire wantu khpita wala sire wanavuke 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 na iwa ye mujitu mtalebalani kwa aita mhafidha mujitu na taban mujitu mhafidhire baadhi ya wantu kwa wala zile na mujitu isampele idhni mambile we nawe kulawa kendra katika hijra ya kendra mui wa Madina. Isa mendele mambi Sidina Abubakari isa mihi mpela idhni kulawa isa Sidina Abubakari. Maana katika safari hii safari nkulu katika tarikhi ya Islamu. Sidina Abubakari basi mingile jawabu muhimu kalbini kake sibo iyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiro basi ni mambile mina sula usahaba wako maana suhba kuwami ni rafiqiyo katika safari hii kwamina khurasha maana takhadira nami khurasha kwamina kwa kunawe kasa chimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidina Abubakari chimpenda zaidi Mtume chimnusura kachake kanguvuze ka kila chintu che mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ridhishire hadire ntaku muntu shifanyirizo ihsani illa chimjaribire kumlipa illa Sidina Abubakari ni mujitu tutakadira kumnipa. Isa Sidina Abubakari baada yake kumuza Mtume mambile as-suhba ya Rasulullah, mambile laka as-suhba ya Aba Bakr, mambile barabara wetukula wanami. Sidina Abubakari basi kafuraha ningi mpaka lizile Sayyidina Aisha dire sikudhanna kwa uko muntu takula kafuraha ningi kwa mpaka hula illa baada yami kumona mzelewa wawe kwa ili zile kafuraha ningi kwa ye na kulawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Sayyidina Abubakari kalente katika numba yeye na kullo kafuraha ningi kwaye pete kwa nafanya hijra pamona mtumewe pamona shipendo che waye humpendo katika, lakini hijra na safari nkulu ya khatari zaidi yao khadira kubloa, lakini kama habba na kuwaye na kudadharata dini uko tayari kwaye na kunusura dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Basi mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar mambile basi mi ya Rasulullah walikomimfanyize tayari nteka mbili maana isikhpandra zasikendera Madina kendera maana izo ngamira mbili farasi mbili zasikendera Madina waliko nistayarishize talle wawe na msulo mpandre na nimfanyize muntu tayari takichonyezondila naye ni Abdullah ibn Uraiqid. Abdullah ibn Uraiqid kakhsani Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye enzero safari ya Madina shitakulangala ntakendra yondila upitulowa pisirikandila za iru maana awa siendre awaje makafiri Quraishi kama iwa kawa iwa mtete muntu uyu wa mteto Sidina Bakari takwa onyezondila huyu Abdullah ibn Uraiqid kwaye nakenda kwa onyeza yondila kasawa aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sidina Bakari baba aliko haisi midira ayo isa wa mtete huyu ndiye muntu na iwo khibra ya jabu hizo kwaye na kuonyeza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam naye furahile kwa Sidina Abubakari darbishirize hizo tayari chimaliza lazile Mtume sallallahu alaihi wasallam ka Sidina Abubakari. Isa tena lakini Makuraishi iwapete msiba mkulu, iwapete murugu zaidi wapeto awaje bantu awo wachiwaadhibo wachiwabigo wachiwadibo wachiwakhizo isa waitalle wana wao waitalle wake wao waitalile ahli yao hata mijumba yao kama wala sile mali yao wala sile ka ajili ya mujitu wala sile Maka wala sile nawo iwile Makuraishi kuwa iyi itakuwaleta ebu nkulu katika sharafu yao. Maana watu kabila zingine washikasa kwa awa watomele ahli zao dari itakuwa ni ebu nkulu kakao isa watinzile goani kahimahima kuwawo na kudirkamana faddi awaje wakulu wakulu wa kabila kudirkamana wadirkamene mahala katika parlamani yao hado Daru Nadwa Wadirkameno watinzile goani kila qomu naye na aje wakulu wakulu wenye sharafu wanaye wanakumangane. Baadhi ya kumangana waqaririreni hapo kwao wahadire shifanyeni kamsiba uyu ushpeto shifanyeni kwa masahaba walazile na mtume naye nakendra shifanyeni awaje wakulu wakulu baada ya kudirkamana waingire wo wakujisiyo ingire muntu mzima jisi mzere ingiro nawo hali hawamisi mambire veni nani mambire mini muntu mzima maana ye katika mpande za Najdi ndaziro mambire nini ikhuresero apa mambire inresero ni kwami nkasize ni kwani nakhkananta fadi minami nile kwami nakhkabila nasiha yaka khkabila rai khkabila lakini ntawakiwa kwa muntu chizere icho ni iblisi yemenewe ile kasura ya chizere kwaye na kuya na kuhalika na kabila rai mbovu mbovu kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhalikoa chimaliza wakarente katika hiyo wanafanya mushawara katikao wanakwada telegani isa chimfanyeni Mtume sallallahu alaihi wasallam maana Muhammad chimfanyeni moi karka awo wakulu wakulu chivilowa Abul Aswad hadire mi raia ni si chimtomore dari chimtomore karka moyi witu mara moi na sishpate raha basi shipumuzike naye na kurbaze Iblisi maana tawamiwa ni chizere chihada wallahi iyo siwo barai kakhsani mara mun chimtomora yetakenda kakhabira zingine zaye takegeshowa takuwa kajeshi nkuru chimaliza takuya takhinbigani takhinbigo iyo misina kuona kwa ni rai sura. Basi mambile wengine kwa mazao eni wantu rai zinu ni niyo mingine chondoko nanko Abul Bukhtari chivilowa chihada mina rai wachimuza ni rai nawe mambile sini kumtala kumfunga kumfunga mahala kumfunga kamijuma jisi kumuondora mahala ya wantu hawamoni chimfunge chimtre habasa. Iblisi hadire naji iyo sina kiwona kwayo ni rai sura kaksaye takhkodana wantu takwa waka wantu katartibu baadhi ya kwa waka wantu watakuvunda hapo watakumtomora takulawa tuye na iyo misina kuona kwa ni rai sura mambile mazatele niyo mambile ondoshero hapo kodhero ni Firauni wa ummati uyu Abul Jahali kodhero waambile eni wantu misina kuona rai yinu kwayo ni rai hatashkhadara rai yiko kaka khinpe jisayo ninpe yo rai jisayo yiko mambile shifanyei sichkarka kila qaumu yitu iyi kila moi namtelle mubjana wakakalila na zonguvu na tukule mhanga wanadirkamane wabjana au wanazompanga zao wanamhakikishe Muhammad masku mudai ingiro karka numba wanammershe baadhi yao kumersha numake hadire wanambige wote wao kamarra moi ka bishila na mtu moi maana inumake mazi yake yalawanganyiza kabila zote isiwowa banamu blelo kawa wantu na ahliye naye kwa wanakuya wanasula kulisa. Basi hapo Iblisi laanatullahi alayhi furahile zaidi hadire iyi ndiyo rai, iyi ndiyo hikma. Basi Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye chimaliza ishikize aya. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wadhkur maana wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Maana wa idh wadhkur kumbuka idh waqti yamkuru bika alladhina kafaru wakhufanyirizo makri awaje makafiri liyuthbituka maana khutara khufunga au yaktuluka maana jisawale shurai bechimfungeni au yaktuluka am khubla au yukhrijuka am khutomuradari wayamkuruna wanafanya makri izo zote kwa wanakufanya kuhalasha jisizo wayamkuru Allah na mujitu naye khufanyirize palanizo kwaye khishikirize wahyi Khiwishize makri zao, khupele amri kwawe na kulawana kuondoka. Wallahu khairul makirin. Makri maana mujitu ndiye mwenye kujaziriza ni wantu wenye makri kama awoya ni mujitu palanize ndizo saa zote huwa ndizo zinakhpitro zaidi ao makafiri jisawafanyizo. Basi baadi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ingile katika numba chimaliza chitakurangala insha Allah nijisawo wakumangeno makafiri kumubla Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakumangeno mmershizo Mtume sallallahu alaihi wasallam na chimaliza na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazirei basi katika safari hiyo ya hijra insha Allah katika Darsi inakuyo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.